Ah, yes. EDWIN MROPE ni mwimbaji ambaye anafanya vizuri sana, alijitafuta katika maeneo mengi na akajipata kwenye saxophone, anaitwa Eddie Sax. Mwaka huu umekuwa baraka sana kwake kwa sababu amefanikiwa kufanya live recording kupitia chombo chake cha saxophone, na hivi karibuni amekuja na kitu kizuri sana, Amen Hallelujah. Lakini yote kwa yote anatuambia ya kwamba mwaka umekuwa mwema kwake, hakuwahi kufanya live recording. Mwaka huu umekuwa mzuri sana kwake, amefanya, na hapa anazungumza.
Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe. Naitwa EDWIN MROPE, Mwebrania halisi, Ed Sax, na namshukuru Mungu sana kwa kuwa anaendelea kuniwezesha kufanya mambo makubwa na mazuri kwa utukufu wake. Mwaka huu 2023 umekuwa mwaka mzuri sana, ni mwaka ambao nimeweza kurekodi albamu yangu ya kwanza ya live. Kuna nyimbo zinaendelea kutoka. Sasa hivi nipo sasa kwenye kutoa wimbo mwingine ambao unaitwa Amen Haleluya, ambao hivi karibuni utakuwa hewani. Umechelewa kidogo kutoka, lakini katika kuweka mambo sawa. Kwa hiyo namshukuru Mungu, na tunapomaliza mwaka 2023 tunaingia 2024, Yesu Kristo atatuwezesha kufanya mambo makubwa zaidi na kuweza kufikia watu wengi zaidi kwa utukufu wake, na huduma atatuwezesha kufanya kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo 2024 naamini kabisa katika jina la Yesu utakuwa mwaka wa mafanikio sana, na tunapofunga mwaka huu 2023 vile vile tunamaliza huu mwaka na Bwana Yesu na tunaanza mwaka mpya na Bwana Yesu. Kwa hiyo watu waendelee kusubscribe EDWIN MROPE, ku like na kushare kazi ambazo anazitoa hivi karibuni. Wiki hii naweza nikatoa wimbo huo Amen Haleluya. Kwa hiyo watu waendelee ku support kazi ya Mungu kwa sababu ni kwa ajili ya kila mtu kwa utukufu wa Yesu Kristo. Mungu awabariki sana.
Wow, safi sana EDWIN MROPE na taarifa yake njema kabisa ambayo ni ya baraka katika mwaka huu 2023. Mwaka umekuwa mwema sana kwake kwa ukubwa kabisa.